Bana, sawa sawa, mimi hapo tunachomoka, nawaambiaje? Kule kwetu kule Njiro tunasema kwamba ni baadaye naye inapigwa pale mechi saa 2:30.
Saa 2:30.
Si ndio bana? Na watu na wasogee pale. Sasa pale nikapewa Mchaga yule Ahmed Arajiga ndo awe Pilato. Sasa watu kusikia vile ni mambo kama amekuwa wiwiwiwi, watu hawaelewi.
Kitu ya moto.
Watu wanajiuliza hii namna gani, mbona kaa huyu jamani muda wote anawekwa yeye baba.
Hii imekaa imekaaje chali yangu?
Hii imekaaje chalangu. Wewe sio poa wanangu. Kule Ahmed Arajiga yuko na safu yake ya mapilato wenzake wakishirikiana kwa ajili ya kusimamia mchezo wa leo, mchezo wa Simba na Yanga, mechi ambayo inasubiriwa kwa udi na uvumba. Dakika za jioni kabisa wanasema taarifa inatoka kwamba bana, habari ziwafikie wenzangu wa huko
Popote ulipo.
popote ulipo. Pilato ni Ahmed Arajiga kutoka Manyara kule Mbulu, rafiki yangu Mwiraki jirani.
Mimi nauli 3,000.
3,000 kutoka pale Chuga. Mimi pale nafikiri 5,000.
Kule mbali Singapore. Mbali hapa.
5,000 nafika.
Nafika. Na nazidi.
5,000 7,000 sasa.
Sasa hivi 7,000.
Na mafuta yamepanda sasa hivi.
7,000.
8,000.
Sababu Longoi mpaka kule 1,500.
Ndivyo anakotoka Arajiga.
Bwana mbali.
Sasa bwana Mohamed Mkono kutoka Tanga. Si ndio bwana?
Huyo si alikata goli la msimu huyo.
Leonardo nataka niwapitie hapa alafu tu marefari wote na wale watakao husika na mchezo alafu tuweke tafakuri kidogo hapo.
Okay.
Ahmed Arajiga kutokea Manyara, Mohamed Mkono kutokea Tanga, lakini Leonardo Mkumbo kutoka Manyara, Nasiri Sia kutoka Zanzibari, Hamisi Kitila kutoka Singida, lakini Saudi Abdi kutoka Arusha.
Mimi nimeelewa hao machaguo. Hayo wamechagua watu ambao hawapepeswi na taharuki.
Hapa unakutana na Nasiri Siria, hapa unakutana na swala tano.
Kama huyu mwingine kama Masai hasira mbeleni. Ukizingua kadi.
Hasira ziko karibu.
Kadi tu.
Shida ni Arajiga hapa wanasema wana Simba.
Hivi alo hapa penalty Zanzibar alopiga Selemani Mwalimu alikuwa nani? Sio Arajiga.
We, Arajiga we. Ile ya goli lile ndio Arajiga.
Nyinyi mnaonaje machaguo haya? Kuna noma? Kuna shida?
Mimi Vipo unasemaje?
Kuna lolote?
Mimi kwangu naona hamna shida bwana.
Hamna shida eh?
Kwangu hamna shida.
Mambo ni mswano.
Mimi kwa kweli.
Ndio.
Kama ndo haya.
Kama ni haya naweza nikaungana na mwamba huyu.
Kama ndo haya. Umeelewa kunielewa? Kama ndo haya. Unajua mimi taarifa mimi ninayo.
Kama mambo yenyewe ndo haya.
Ninayo tangu jana. Nikasema kama mambo ndo haya na pressure ambayo iko nje. Unajua kitachofundisha Simba sio kiwango. Pressure.
Unajua kitatokea nini baada ya dakika 90?
Umeelewa?
Ya GSM amenunua marefa.
Sio kwambia Jeruti. Kawaida.
Ndio kitakachotokea baada ya dakika 90.
Kwa nini mnaassume hivi?
Bonesa, mimi wewe mimi nataka
Yaani kwa nini mnakuwa na hiyo assumption kwenye injury?
Assumption unajua inatokana na
Sasa kwangu sipendi kuita assumption. Mashabiki ni miemko wa mashabiki kwa na hiki kitu cha kufuta haya maporojo zote ni Simba wenyewe. Kwa sababu mimi siamini kama GSM ana hela kiasi gani cha kusema atanunua ligi yote. Manake imekuwa ni kauli Yanga akimfunga Singida anasema hiyo ni ya GSM.
Sisemi never.
Yaani sasa kote itakuwa hivyo.
Mpaka Coast Namungo, JKT, Mtibwa Sugar.
Umeelewa? Yaani Coast itaambiwa ni ya Yanga, sijui refa ni wa Yanga.
Tuangalie sasa performance ya Ahmed Arajiga na michezo ya dabi.
Ndio maana mimi
Ina mushkeli? Ndio Galasi.
hapo sasa nikakwambia kama ndo haya.
Kama mambo ndo haya.
Unajua shida ni kwamba mashabiki wa klabu ya Simba, sawa? Ahmed Arajiga ni top top top, sawa, referee kwa maana ya CV yake, lakini pia hata kiwango chake.
Referee,
Lakini mimi naona ni kati ya watu ambao kama msimu uliopita watu waliamua mechi ambayo ilipigwa kipute pale, wanasema wapi, Meja Jenerali Isamuhyo, sawa? Walimpa referee mtu kutoka nje. Kama ilikuwa ndo setting agenda ya klabu ya Simba na Yanga, sawa? Ili mradi kuondoa hizi nokonoko za nje, basi ingeendelea vile vile. La sivyo, moja kati ya sehemu ambayo mimi naona ina shida kwenye ligi yetu ni upande wa referees. Wanaendesha kwanza kwa hofu na hisia.
Yeah.
Umeelewa? Na ndio kitu ambacho mimi nakiona ni kwamba tena ameongezeka mtu ambaye vivyo hivyo tena ndio huyu huyu kwenye game ya Coastal Union alikuwepo mkono. Sawa? Huyu mtu katika CV, sawa? Hiyo list yote ya mini first referee na second referee, ukiwaangalia ni watu ambao kwanza Simba wote Simba Hawakubali nao, lakini pia hata imani nao hawana.
Hawana imani nao.
Umeelewa? Maana yangu ni nini? Kama hawa watu hawana imani nao, na moja kati ya shida kubwa ambayo TFF wenyewe na bodi ya ligi ilionyesha kwamba wazi kwamba kuna shida ya mareferees kwenye mechi ya klabu ya Simba na Yanga. Sawa? Na wakaverify kwamba waje makocha kutoka nje ya nchi. Sawa? Maana yake nini? Umerejesha tena taswira ambayo Budesa anasema, na ni ukweli ni kwamba hawa marefari wetu, sawa, bado wana shida kubwa kwenye mechi hizi, na kitu ambacho nakosea kuwaweka watu ambao wana same same, sawa, identification kwa watu wa klabu moja, kwa maana klabu ya Simba. Leo hii klabu ya Simba, sawa, wanaonyesha wazi ya kwamba kwenye hizi mechi wanaopewa kipaumbele zaidi ni klabu ya Yanga. Maana ni nini? Muangalie Arajiga. Ni mashabiki gani ambao hawamkubali? Klabu ya Simba. Mkono, sawa? Mashabiki gani ambao hawamkubali?
Wa Simba.
Wa Simba. Leo hii kwa nini ucreate hiyo perception mbele za macho ya watu na fikra za watu baada ya kuendelea kusort hiyo tatizo?
Sikutakuwa na video ya nini hiyo?
Itakuwepo yani kwa
Hiyo nasikia kocha, ukienda mara ya kwanza kama umechapia.
Lakini wale ni watu, ikumbukwe Bodesa.
Eh?
Wale wanao control pale ni watu, kwa hiyo tusikae tukaitegemea sana.
Jamani, sasa mnataka tusitegemee?
Umenelewa mimi? Tuitegemee. Lakini tusikae tukaitegemea sana.
Babu,
Kama umechezewa faulo sio ya kuanguka, usianguke brother, we nenda kashambulie. Yaani usianguke ukategemea kwamba hakuna video kule. Inaenda inatemu, inapetwa hiyo.
Watu Ulaya huko wenyewe bado wanapetewa. Wewe. Mimi nafikiri bado kuna sehemu kubwa ya kufixa kwenye marefari.
Uzuri ni kwamba si baadaye si ndio tunakuja kwa ajili ya hiyo mechi baadaye. Si tunakuja kukiwasha hapa na mimi nitakuwepo. Kwa hiyo baada nyie kaeni vizuri, jiandaeni hapo. Wale watoto wa mama Mrombo pale Ngarenaro ya juu na ya chini pale Dareda, nyie kaeni kwa kutulia.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.